Kuna maisha tofauti ambayo Ulaya wanaishi na wanaendesha mpira wao sana sana ukilinganisha na sisi.
Mm.
Kwanza kwetu sisi mwafaka wa hichi kitu kuweza kukubalika kufanyika kinaanzia kwanza kwenye mapokeo.
Mm. Mm.
Unajua wenzetu hichi kitu kilipotangazwa tu ile backlash ilikuwa ni kubwa.
Mm.
Ukiachana tu na watu ambao wapo katika nafasi za kiuongozi kwenye kuendesha mpira wenyewe wa Ulaya kwa ujumla, lakini kuanzia wachezaji wa zamani, mashabiki wa timu ambazo zilikuwa zinahusishwa kujaribu kushiriki michuano ya European Super League, ni kama vile mapokeo kwa kiasi fulani kwa wao hayakuwa ni makubwa kutoka kwao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri mwafaka kwa upande wa Ulaya ni kwamba ilikuwa inaonekana kama vile nadharia ya kuanzisha European Super League ni kama vile aliyenacho anapata zaidi, yaani kwamba tayari wale ambao tunaamini kwamba wanacho ni kama vile kuna mwanga ama kuna mwafaka wa wao kupewa chumba cha kuendelea kukusanya zaidi miongoni mwao, kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kama vile kingeweza pengine kuwapiga gap kubwa wapinzani wengine ambao labda na wao wangekuwa wanajaribu kuona kuna uwezekano wa wao kushiriki michuano kama hiyo.
Ndio. Mm.
Lakini nafikiri mwafaka ambao umekuja Afrika kwanza ni kupokelewa, na hatujasikia backlash yoyote kiukweli kwa Afrika.
Mm. Ehe. Afrika hakuna kilicholalamikiwa.
Ya, yaani hakuja kuwa na mgomo wa aina yoyote kama ambavyo tuliona kwa wenzetu.
Ehe.
Hilo ni moja.
Ehe.
Lakini ni kama vile pia kulingana na uhalisia wa mpira wa Afrika ni kama vile hii michuano inaonekana kama vile inakuja kama vile kukuza zaidi kwetu sisi tofauti na kwa wenzetu. Kwa wenzetu ni kama vile ilikuwa inaenda kuweka utawala zaidi kwa wale ambao walikuwa wanashiriki, tofauti na hali ambayo ipo kwetu sisi. Kwa kwetu sisi nafikiri vilabu shiriki ni kama vile vinaonekana kama vile vinakwenda labda kujaribu kutengenezwa zaidi ama kujaribu labda kusogezwa zaidi na kujaribu pengine kuinua zaidi mpira kiujumla, tofauti na mandhari ambavyo yalikuwa yanaonekana kule kwa upande wa wenzetu.
Aha, na mtu mmoja hapa ameniandikia kupitia Facebook, nilikuwa naona ujumbe wake hapa. Bwana anaitwa nani kupitia Facebook, anasema anaitwa Ayubu Kop Aristote. Anasema Kitenge, FIFA hawakuyakataa haya mashindano ya Ulaya, bali ni UEFA ndio waliyakataa. Ni UEFA au FIFA?
UEFA.
UEFA eh. Mm. Lakini inawezekana UEFA ukayakataa, lakini FIFA wakisema bwana, sisi tunaona hayana tatizo.
Sasa hapo wewe bwana, hii imeenda wapi?
Ehe, hebu hilo ehe. Kaa hapo bwana hivi. Ehe.
Siku hizi staili mpya.
Sasa FIFA hawezi kuwapangia UEFA ama hawezi kuwapangia shirikisho lolote barani Afrika kwa sababu FIFA pia wanasimamia mchezo lakini hawamiliki vilabu.
Ehe. UEFA ndio. Mm. Ndio.
Vilabu wenyewe ndio wanaotakiwa, kwa sababu haya mashindano yote ni umoja wa vilabu, kwa sababu tunavyosema UEFA ni shirikisho la soka barani Ulaya na UEFA ndio wanaandaa mashindano yote barani Ulaya, na hayo mashindano yanahusisha ni vilabu. Kwa hiyo vilabu ndio tunasema washikadau wenyewe.
Mhm.
Yaani kama ndo na yani kama labda una bodi ya wakurugenzi.
Tatua ule.